Hii ni Ayo TV na MillardAyo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Mudi TZA, na leo tuna ripoti kutokea uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Terminal 2 hapa Dar es Salaam. Kumeibuka taharuki ambayo imepelekea watu kupata na kiwewe na kukimbia huku na kule baada ya kutokea hali ya sitomfahamu hapa katika uwanja huu wa ndege. Magari ya polisi, magari ya zimamoto pamoja na ambulance zilifika kwa ghafla na kuanza kubeba watu na kuingia ndani ya uwanja, kisha wakawa wanatoka na watu ambao wamebebwa kwenye machela, na hii ikapelekea taharuki na hata kufanya baadhi ya abiria na wao kushika taharuki na wengine kuanguka huku wakibebwa pia kwenye machela. Baada ya kuibuka kwa taharuki hii, tumezungumza na baadhi ya abiria ambao walikuwa wakisubiria kusafiri kwa ndege hapa, na kila mmoja amezungumza kwa nafasi yake, wengi wakionekana kupatwa na taharuki baada ya tukio hili.
Mimi naitwa Deshi Mbisi, nimekuja nasafiri kwenda Kia, nimetokea hospitali Muhimbili. Sasa tulipofika hapa na gari, tunaanza kutoka tukaambiwa tusielekee kule airport, turudi kwa huko nyuma. Na watu wote tukaona wanaelekea huko nyuma. Tumejaribu kuulizia nini kimetokea, kwa kweli hakuna jibu tulilopata mpaka sasa hivi. Na tuelewe kama tunaendelea na safari au hatuendelee na safari. Yaani sasa tayari tumepata mshtuko mkubwa tu. Mimi mwenyewe kutembea hata siwezi. Nimekuja na fimbo hivi maana tumekuta tunafukuzwa kuelekea huku tusiende kule. Kwa hiyo na fimbo yangu hivyo hivyo nikaambiwa harakisha harakisha mizigo, lakini tumeacha kwenye gari. Maana tumetoka tu tunataka kuteremka kwenye gari. Tukaambiwa sivyo. Ndio tukasikia hiki king'ora kina hasa haya magari ya zimamoto, tukasema kuna nini? Hatujapata jibu mpaka sasa hivi.
Ali Alidi Mtachi, ni dereva taxi hapa. Kwa kulingana na jambo lenyewe lilivyotokea, kwa mshtuko kidogo, kwa sababu ni jambo ambalo kila mmoja alikuwa yuko kwenye sintofahamu kwamba nini kilicho kuwa kimetokea.
Ndio. Kwa mara kwanza ulipoona zinatokea hiyo, ulichukua hatua zipi? Ulikimbia ama ulisubiria kwanza ukasoma mchezo au ulifanya?
Kwa sisi ambao ni wafanyakazi hapa tuna maelekezo kwamba inapotokea hali yoyote ya sintofahamu kuna maelekezo ambayo tunapewa tukae sehemu ambazo tunatakiwa tukae kwa ajili ya usalama, kwa sababu inapotokea sintofahamu yoyote hujui nini kilichokuwa kimetokea. Kwa hiyo kitu cha kwanza, kuna maeneo ambayo tunatakiwa kwenda kukaa, ambayo ni sehemu ambazo ni zile sehemu ambazo zimetengwa kwa ajili ya yani kama sehemu ambazo ni za usalama kwa ajili ya kuangalia nini ambacho kinachoendelea, kwa sababu kilikitokea ni maelekezo kwamba namba kaeni sehemu fulani, zile sehemu ambazo zimetengwa ndio tumeenda kukaa kuangalia nini kile ambacho kinaendelea.
Tumemtafuta kaimu mkurugenzi wa uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kutaka kufahamu ni nini hasa kimetokea hadi kupelekea taharuki ambayo imeibuka katika uwanja huu.
Siku ya leo tumefanya zoezi la utayari wa matishio ya kiusalama katika kiwanja chetu. Kiwanja cha Julius Nyerere pamoja na viwanja vingine mbalimbali ambavyo viko chini ya mamlaka ya viwanja vya ndege vinafanya uendeshaji wake kwa kutumia miongozo mbalimbali ya kimataifa na kitaifa, ikiwepo na miongozo ambayo imetolewa na Shirikisho la Usafiri wa Anga Duniani ICAO katika Annex 17, pamoja na miongozo na kanuni mbalimbali ambayo imepata idhini yake kutoka kwa Mamlaka ya Usafiri wa Anga TCAA. Katika miongozo hiyo inatuhitaji sisi kama kiwanja pamoja na wadau mbalimbali wa usalama, ikihusisha vyombo vya ulinzi na usalama vyote ambavyo viko kiwanjani, mashirika ya ndege, ground handlers na wadau wengine tofauti tofauti ambao tuko nao katika uendeshaji wa kiwanja kufanya mazoezi ya utayari wa tishio usalama. Miongozo ina mazoezi ya matishio ya usalama kadha wa kadha. Kuna matishio ya mabomu ndani ya ndege, bomu ndani ya jengo, ndege kutekwa, uzuiaji wa hadhara kubwa kuingia kwenye maeneo ya vizuizi tunaita restricted areas. Kwa hiyo na mazoezi hayo yanatakiwa yafanyike ya nadharia pamoja na mazoezi asilia kama tuliolifanya leo kwa siri bila kuwepo wadau kuweza kufahamu. Kwa hiyo anatakiwa afanyike katika rotation kila baada ya miaka mitatu, na nyinyi mtakopo nako ni washahidi. Tumekuwa tukifanya mazoezi tofauti tofauti including yale mazoezi ya emergency drill ambako kama ndege zinakuwepo zimepata ajali, na tumekuwa tunashirikiana na wadau tofauti. Kwa hiyo zoezi tulilofanya leo mahususi limekuwepo ni tishio la usalama wa bomu katika jengo la pili ya abiria, ambako uongozi wa kiwanja pamoja na wadau ambao nimeshawataja hapo awali tumeshaweza kushirikiana pamoja. Tulipata taarifa ya tishio La kuwepo na bomu katika ukumbi wa abiria waondokao nje ya nchi katika jengo la pili la abiria, ambako kumekuwepo sasa ili kuweza kujipima ufanisi wetu kwa mazoezi halisi likiweza kutokea, jinsi ambavyo kila mdau anaweza kusimama katika nafasi yake na kuweza kujipima na kuona kama vile jinsi ambavyo kuna sehemu ambazo tunaweza kuwepo kunatakiwa kufanya improvement au ile miongozo ambayo ipo tumeweza kuweza kujialign nayo kwa kiasi gani. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ajili ya ushirikiano wenu, tunashukuru sana kwa abiria ambao wameweza kushiriki katika zoezi hili. Tunashukuru nako na wadau wengine wote ambao wameweza kuwa pamoja nasi, na tutaomba nako ushirikiano uweze kuendelea, kwa sababu uendeshaji kama nilivyosema awali tunategemeana na kanuni na miongozo. Kwa hiyo kule mazoezi mengine ambayo yatahitajika, tafadhali tunaomba muweze kuwa pamoja na sisi. Hili zoezi ni la siri. Kwa hiyo kama unavyoona kuna wadau mbalimbali wameweza kuwepo, kuna jeshi la uokoaji, kuna polisi, kuna watu wa kwetu wa mifumo ya mawasiliano na nyanja nyingine tofauti tofauti. Kwa hiyo wote hawakuwa hawana taarifa ya kujua kama hili zoezi litafanyika lini na hili zoezi litafanyika muda gani. Lakini kama unavyoona zile miongozo na ile mida ambayo tulikuwa tumewekwa kimiongozo yote tumeweza kuifikia, na baada ya hili zoezi tutakaa sasa kwa ajili ya kufanya tathmini na kuona kila mtu ambapo amekuwa kwenye nafasi yake, lakini kwa taarifa ya awali zoezi zima limeenda kwa ufasaha. Kiukweli kitaratibu na ile hata muda wa kufanya zoezi zima linavyotakiwa tuko ndani ya ule muda. Kwa hiyo kwa kifupi naona ni kitu ambacho tunatakiwa nako tujipongeze na vile vile kuvipongeza vyombo vyetu vyote vya ulinzi na usalama. Ule muda ambao unatakiwa incident ikitokea mtu wa switchboard aweze kutoa taarifa kwa mkurugenzi mkuu, kwa mkurugenzi, vyote vimefanyika. Jinsi ya on-scene commander ambaye anakuwepo ni polisi, anatakiwa kwa wape wadau taarifa na nini, vyote so far kila kitu kimeweza kwenda kwa muda wake na inavyotakiwa.